Tukiachana na hayo, hali ya masomo katika baadhi ya shule za umma imetatizika mapema leo baada ya shule kadhaa kupokea kiwango cha chini cha wanafunzi. Hii ni kutokana na vitisho vya walimu kuwa huenda wakagoma iwapo serikali haitafanikisha nyongeza ya mshahara kwa walimu mwisho wa siku ya leo. Na kama anavyoarifu Nicholas Wambua, japo hapa jijini masomo yameanza katika hali shwari, walimu wanasema huenda wakalazimika kugoma iwapo makataa ya leo hayatazingatiwa.
Siku ya kwanza ya ufunguzi wa shule za umma kwa muhula wa tatu, wanafunzi katika shule kadhaa hapa jijini kama kawaida walifika shuleni tayari kuanza masomo. Katika shule ya msingi ya City, walimu na wanafunzi wamefika kuanza muhula wa tatu. Hali sawa ilishuhudiwa katika shule ya msingi ya Riverbank, walimu waliripoti shuleni kama kawaida. Aidha, walimu hao wanadai kuwa huenda wakalazimika kuungana na walimu wenzao hapo kesho iwapo makataa ya mahakama hayataafikiwa na serikali.
Teachers of these countries are not going to contribute to the development of the nation on the basis of charity, but on the basis of the fact that we are engaged in the process of development.
Katika shule ya msingi ya Uasin Gishu, idadi ya wanafunzi waliofika shuleni ilikuwa chini mno, ikidaiwa kuwa wazazi waliogopa kuwaachilia watoto kwenda shuleni wakihofia mgomo.
There are few children that have come. Most of the teachers have come. And what we have done is to welcome the children back to school and resettle them.
We are asking the government, please pay them as they need, because no work goes without payment. So we are telling the government to do what the teachers are requesting.
All subjects are equally important.
Wanafunzi katika kaunti ya Nyeri walichukua jukumu la kujisomesha, ikizingatiwa kuwa baadhi ya walimu hawakuhudhuria shule siku ya ufunguzi.
What we are asking is for the teachers just to be a bit patient, because once the court has ruled that the money should be paid, there is no way out of it. It will be paid.
Idadi ya wanafunzi waliofika shuleni nchini imeonekana kuwa kiwango cha chini, huku hali hiyo ikitarajiwa kuzidi ifikapo kesho iwapo serikali haitatilia maanani makataa ya leo yaliyotolewa na mahakama ya juu.
There's no option to the law. The government must try to see how to solve and implement what the courts are saying about the teachers.
Solidarity forever.
Huku hayo yakijiri, chama cha walimu wakufunzi kimetishia kuwa kitalemaza masomo ya walimu katika vyuo kadhaa hapa nchini iwapo serikali haitaheshimu makataa ya mahakama.
Starting next Monday, when all universities are expected to open, we shall also paralyze and ensure that no activity shall be going on in all school of education in our universities. We shall not attend classes, we shall not even greet our lecturers, whether we meet them in the supermarket or where, until this matter is resolved. In fact, we are joining the teachers in the streets, we are joining them in this solidarity, we are together in this.
Basi kesho ndio siku walimu watakapoamba ngoma iwapo serikali haitakuwa imefanikisha nyongeza hiyo ya kati ya asilimia 50 na 60 kufikia saa 6 usiku wa leo. Nicholas Wambua, KTN Leo, Nairobi.